Wewe unafanya nini hapa?
Nilikuwa nataka kutumia nyumba ndogo lakini we.
Wewe utasimamaje nje ya choo na kuna mtu ndani? Ya? Hiyo ni ungwana kweli? Hebu enda uchukue hiyo jerrycan ukaniletee maji.
Na kwani nakulanga nini? Harufu inataka kunitoa machozi. Hey. Ja, mimi ujinga ndo sipendi asubuhi. Hakuna maji. Hey.
Hakuna maji aje? Na sio ndio ulikuwa hapa kwa choo saa 1, saa 2 tena ukarudi. Ha? No wonder maji inaisha. Sasa ile kitu utafanya, utakuwa unatumia ile choo ya huko nje ya shimo. Hebu enda uniletee maji. Na ujue Gubaro bado utaenda, pesa zangu haziwezi potea hivyo.
Ndugu yangu, utangoja sana hiyo maji. Utangoja sana.
So Njambi, mimi naenda meeting. Maji itabidi umetafuta kwa hizo ploti zingine. Na usikawie, maana watoto wanatoka shule mapema. Sawa?
Afadhali nimepata mtu wa kwenda naye mtoni. Mrembo ni aje?
Poa.
Nakufananisha, nimekuona wapi?
Mimi ni mgeni lakini ni day scholar.
Oh, nimekuona kwa Mama Jaden.
Ulijuaje?
Ha, sasa nitakosaje kujua? Na sasa wewe unasema aje na hiko kimutu vile kiko na roho chafu? Hey, nakuhurumia sana lakini naye pia kwetu wamenibo. Wamenibo. Kwanza hiko kibaba kiko hapo kinangoja maji.
Hata huyo wangu atangoja tu.
Ha, lakini nimefurahi. At least nimepata rafiki mgeni tutakuwa tunapiga na yeye story.
Kabisa.
Sasa wacha nikuonyeshe kitu, niko na idea. Tuzime simu.
Sawa.
Sasa twende tufanye mambo yetu mpaka tumalize ndo turudi.
Kabisa.
Ala.
Na ntamu.
Hey, madam. Nakwambia kwanza ningekuwa na zile mayai za kienyeji, ungependa. Hizo pancakes zingekuwa yellow kama rangi ya serikali.
Okay.
Unajua kuna anti yangu anafanyanga kazi Dubai. Ndiye alinifunza kupika masakura ina sote.
Ah. Acha nikuulize, yaani haya maji bado hayajarudi?
Hapana, hiyo maji haijakuwa kutoka asubuhi.
Acha nikuulize. Waweza pika biriani?
Madam, tukisikana na nyanya tutengeneze biriani. Nakwambia hapa mtaniita Nkirote tena. Mtaanza kunitanga Andiza ama Alimasi.
Ah, basi utafanya hivi, utaandaa ile biriani na mama.
Wewe kijana hujui maji sio free. Kwanza kwa wapi huo michi?
We bwana. Hata upiga maandamano uende wapi? Sasa hivi mimi ndio nimeachia ofisi. Itabidi umezoea hiyo sauti.
Hatuwezi kaa kwa ploti bila maji. Afadhali tukose stima.
Wewe hata huwezi niongelesha vile unataka paite. Unajua sasa serikali ni mpya.
We, kijana we.
Wewe unajua Jaden vile amezoea kuoga na shower. Kwanza saa hii, historia ya kuinama inama hapa kwa basin. Kwani tuko shago?
We mama pia hatujakuja hapa kujigamba vitu zenye tuko nazo kwa nyumba. Hey.
You emaciated hornbill kwa wapi huyu anakaaga hapa kwa gate?
Ah, asante sana lakini kwa sasa mteja wa nambari uliopiga ni kama hapatikani kwa sasa.
Hebu shut up your beak.
Yes.
Ako wapi Michereti?
Ah, kusema ukweli Michereti alikuwa ameapply green card ya kwenda USA Minnesota lakini sasa akapata visa ya kwenda Rongai ambapo yeye ni supplier mkubwa wa kuni hizo pande. Sasa ni mimi ndio niko.
That is corruption.
Yes.
So akiwa hayuko anakuwa replaced na village mate wake. Ndio maana tunateseka hivi. Kwanza iko wapi maji?
In fact hata mimi nimepigwa na butwa putuputu nikisangaa tutafanya aje, lakini msijali, kuna jamaa wa mkokoteni anakuja kushughulikia hiyo maneno.
Badala utatue hii crisis tuko nayo ya maji, wewe unashughulikia mtu wa mkokoteni kwanza.
Mzee najua umekasirika, lakini tunafanya kazi kadri ya uwezo wetu kurejesha hali ya usawa ndani ya avocado court yetu. Now if you can excuse me, niko na phone call, wacha.
Wewe tuletee maji.
Look at this.
Otherwise nimekuleta. Unajua nyinyi watu wa marketing mnakujaga sana sana Friday. Juu mnakuwa na mateta pete pete na ngono mingi za kama nkura.
Nimekuja commission yangu.
The commission. Wapi invoice?
Hiyo ni nini?
Kuna kale karatasi kanaitwa invoice Njambi, kenye kameandikwa zile ngazi zenye umeuza na ile pesa unanidai. Sawa?
Wewe achana maneno yako mingi. Mimi najua umeandika mahari venye pia mimi nimeandika mahari.
Exactly, na yenye nimeandika ni yangu. Enda cyber uprintiwe yako ukuje unidai pesa.
Yaani mvovi unajua nimehepa mdosi wangu alafu unakuja hapa hivi kuniletea mambo ya ufara wewe.
Njambi nini uelewi? Follow instructions. Goodbye. Toodles.
Ha! Wapi sangwe na vigeregere bila kusahau vifijo na vimbelembele?
Yaani we Nyambekea, ukikosa kuongea siku moja utakuwa mgonjwa.
Ah, nitakuwa mgonjwa kwanza hadi mautitu hadi wanipeleke Kenyatta. Anyway, that is beside the issue. Kama mnavyoona serikali ya Avocado Court inafanya kazi. Sasa kitu imebaki peke yake ni kuchimba borehole peke yake.
Nani ameleta hii maji?
Ni mimi.
Unaleta maji saa ngapi na unachunga gate saa ngapi?
Ama wewe ndio unatukatianga maji? Huyu mtu ni cartel.
Wewe ni cartel.
Wewe ni cartel.
Wewe ni cartel wewe.
Honorable members, order, order, honorable members, order. Tulieni tafadhali. Mimi nimeona shida like a good businessman nikaamua kutatua. Kama unataka kuenda kutafuta maji, enda utafute ukuje uuze. Hakuna mtu atakukataza. Anyway, maswali mingi peleka police station ama tafuta chief.
Nimebook tatu.
We! Uko na receipt?
Wewe unajua Jaden vile anaoganga na maji mingi.
We kuenda, kwani wewe peke yako ndio umezaa?
Hey, muone. By the way, mimi Mbocha hizi niongelesha hivyo.
Eh? Umeniita nini? Ama ni masikio yako iko na shida?
Sis, kama unafikiri mimi na wewe tutapigana, umepiga wrong number. Me and hood rats, hatupatani.
Wacha nikwambie kitu wewe mnyanye. Nitakudondoa kama mahindi. Nikusiage na nikuuze kama unga. Na hakuna kitu yenye utafanya.
Ah, yaani mumemaliza tu hivyo hakuna mechi progress na
Toa mkono hapa Ong'er. Mkono. Nitapiga hiyo kidole yako.